Wadau na mashabiki wa soka wenyewe wakielezea imani yao kwa timu ya taifa ya Tanzania ambayo imetoka katika hatua ya makundi ya michuano ya CHAN na kuingia katika hatua ya robo fainali. Lakini pia hawakuishia hapo, waliwasisitiza baadhi ya mashabiki pamoja na wadau wa soka hapa nchini Tanzania kujitokeza kwa wingi katika mechi ya robo fainali ambayo Tanzania itacheza dhidi ya Morocco ili kuweza kuisapoti timu yao ili iweze kufanikisha malengo yake ya kuchukua ubingwa wa CHAN. Walikuwa na haya ya kusema.
Maana tuna timu nzuri, kocha tunaye mzuri na ushindi tunao, maana tunacheza nyumbani. Kitu cha kujivunia sana. Na wale Morocco tunawapiga. Hawana ujanja.
Mwendelezo katika timu ya taifa ya Tanzania katika hii michezo ya wachezaji ligi ya ndani, mwendelezo wetu ni mzuri, ina perform vizuri. Ukiangalia kabisa hatua ya makundi timu imeperform vizuri, umeona, licha kuwa kuna changamoto ya mashabiki ambao yani uungaji mkono wao ni mdogo, ila performance ni nzuri kiujumla. Sinaelewa. Kwa hiyo tunategemea hata hii mechi ya robo finali hiyo ambayo ya kesho kutwa ya Morocco, timu ita perform vile vile kama siku zote tunavyoifahamu. Kwa hiyo I hope hiyo mechi pia naweza tukaiwini vizuri tu. Kuna asilimia za kuwini nyingi kuanzia 70.
Mimi naitwa Robert Michael, ni mkazi wa hapa Dodoma. Mwendelezo wa timu ya taifa ni mzuri, wamejitahidi kwenye hii michuano ukilinganisha na kipindi cha nyuma, historia yao tulivyokuwa tunaijua, lakini kuna kama hawakuwa na timu ambazo ziliwapa upinzani mkubwa sana, hata hasa hii hatua ya group stage. Yaani tunatarajia sasa ushindani watakaoupata kuanzia robo finali ndio utatupa picha halisi kwamba timu yetu sasa hivi imeimarika zaidi ama bado ni ile ile kama tulivyokuwa tunaijua zamani.
Ni umewasikia wadau wa soka mkoani Dodoma wakielezea namna ambavyo wenyewe wanaiona mwendelezo wa timu ya taifa ya Tanzania katika michuano ya CHAN na kuongelea kuhusu mwitikio wa mashabiki. Ni mimi mtangazaji wako Patrick Gabriel wa Domeco TV.